Hivi nyinyi mnajua Chalamila alimtukana rais pale? Hivi mlitafakari hichi kitu? Chalamila alimtukana rais juzi, alimwambia wewe rais huna mafaili wala huna taarifa za Polepole. Mwenye taarifa za Polepole yuko Kisarawe. Haya, niambie mimi ambaye nimefanya kazi kwenye serikali, nimefanya kazi na usalama wa taifa, tunafahamu nani anatunza na kutafuta taarifa za viongozi. Unapomwambia rais faili ya kiongozi wake mwingine ambaye inaweza sio msaidizi wake mwingine hapa saizi, anayo mtu mwingine huko machokoroni, unamaanisha nini? Kwamba rais kama Chalamila anaweza kujisikiliza tena ile clip vizuri, atasema mama yangu. Kama alitaka anigonge spana, angesema tu kwamba rais huyu makaratasi yake unayo, tupe tu sisi nondo tushuke naye. Alafu Mama Samia ana taarifa zangu zote. Mama Samia anajua kuhusu hali inaitwa hali state, hali ya mali. Mama Samia anajua sasa hivi hali ya mali za Polepole. Mama Samia anajua kuhusu hali ya fedha za Polepole. Mama Samia sasa hivi anajua. Mama Samia anajua kuhusu hali ya mali na fedha za wategemezi, mwenza na kila kitu cha Polepole. Mama Samia anajua. Sasa wewe mkuu wa mkoa kwenda kujisemesha kama taarifa hizo anazo mtu wa machokoroni, ulitafakari hichi kitu haraka sana. Next time mimi nimewafundisha vijana wa Chama cha Mapinduzi, nimekuwa mwalimu wao na tumetengeneza program nzuri sana ya mafunzo, na nilikuwa mlezi wa vijana wa vyuo na vyuo vikuu. Niliwaambia ukiwa kiongozi, ukipatwa na situation, tulia kwanza, usikurupuke kusema, tafakari kwanza, halafu utapata mawazo. Baada ya hapo utaona options zote, chukua moja, sasa zungumza. Usikurupuke kusema. Wewe umemtukana juzi rais, hana taarifa za Polepole. Unaona mimi najiamini kuzungumza namna hii? Mimi nazungumza hivi kwa sababu najiamini, yani najiamini, yani full ngwamba, mimi najiamini na namshukuru Mungu wa mbinguni. Kuhusu masuala ya uadilifu sina punje hata kidogo. Kuna mtu anajeuri ya kuweza kuzungumza kwa mtindo huu? Ni kwa sababu moja tu, ninamtegemea Mungu wangu wa mbinguni asiyeshindwa. Halafu kibinadamu, kwa maana ya vigezo vya kiuadilifu vya kibinadamu, niko vizuri mno. Hicho namshukuru Mungu sana. Alafu ogopa vitu viwili: vyombo vya Mama Samia vya ulinzi na usalama kwa maana ya uchunguzi, alafu mbili, hiyo kamati ya maadili ya CCM, kwa sababu na yenyewe inajua, inanijua mimi vizuri. Kwa next time usitafute maneno ya kufedhehesha mbele ya rais. Nimekuambia hivi ili ujifunze kama kiongozi. Wewe nenda kashughulike na pale Mwenge mlijenga soko kwa ajili ya wamachinga, na kuuliza tena wale wamachinga waliokuwa mmewaweka kwenye kona ya Coca-Cola mnawaingiza kwenye lile jengo lini? Hiyo ndio hoja, pambana nayo saa hizi. Wewe usipambane na mimi. Hii game mimi na deal nayo saa hizi ni ya juu sana. Msaidie Mama Samia maendeleo kipindi hiki ambacho mimi namwambia amalize muda wake atutengenezee chama. Na nimeamua kusema leo kwa sababu kesho kutwa tume ya uchaguzi imeshatangaza ratiba ya kwenda kuchukua fomu. Ninasema tena kwa unyenyekevu, Mama Samia, utakwenda kwenye historia kama mtu aliyefanya uamuzi unthinkable, usiofikirika. Umefanya uamuzi usiofikirika, ukalinda maslahi ya nchi, ukalinda maslahi ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wagombea wetu patikana kwenye chama. Hawa watu kwa nini hawakupewa nafasi ya kusikilizwa? Kwa sababu walikotakiwa wakachukue fomu waje kwenye wasikilizwe, halafu baadaye tuwakate. Nyinyi kwa kuchakachua mchakato pale pale mkutanoni mlinyima hiyo haki watu wengine. Tatu, kwamba uamuzi wa mahakama ni batili. Sasa lile mlolifanya pale ni batili kwa sababu liko kinyume na kanuni. Mgombea alichukua fomu, alichukua fomu mgombea? Hakuchukua fomu. Ukichukua fomu anatakiwa azunguke nchi nzima kwenye wadhamini, na leo Mama Samia ametuambia atatakiwa ile fomu aizungushe Tanzania hii ya tume ya uchaguzi. Inawezekanaje aheshimu taratibu za tume ya uchaguzi halafu asigine taratibu za CCM? Kwa nini hakuchukua fomu? Kwa nini hakusambaza, hakutembeza fomu kwenda kupata wadhamini ndani ya chama kote nchini?
Tanzania bara na Zanzibar. Kwa maana yake hawa wameona tume ndio ya maana zaidi kuliko nyumbani kwenye Chama cha Mapinduzi. Kanuni za CCM za kusigina za kusigina, lakini za tume tutakwenda kutafuta wadhamini. Sasa nikwambie kitu kimoja, kwenye sheria tunazungumza kitaalamu, kuna kitu kinaitwa mutatis mutandis. Unielewa? Mutatis mutandis. Kama ilivyofanyika hapa juu ndivyo inavyotakiwa ifanyike hapa chini. Kama kwenda kuchukua fomu tume ya uchaguzi ni step inayofuata baada ya mchakato wa chama. Hapa step inayofuata ambayo ni ya juu inasema ni lazima ukachukue fomu kisha uzunguke kupata wadhamini. Hapa si ndio juu? Nauliza, kama hii ndio inakuwa mutatis mutandis, hapa ndio juu. Je, hapa kwenye ngazi ya chama tulichukua fomu? Tulikwenda kuchukua wadhamini? Jibu ni hapana. Maana yake mlifanya kitu batili. Haya, D, mahakama haikuwa na mamlaka ya kusikiliza shauri hilo. Inawezekana wakati mwingine mahakama ikasikiliza jambo ambalo wala haitaki kulisikiliza. Sasa mimi nikuulize, ule mkutano mkuu pale pale wameshafanya utaratibu pale pale, alafu mkutano ule ndio mkuu, alafu unaelekeza tuteremke chini, wakati convention inataka mchakato utoke bottom up unakamilika pale juu, sio up bottom bottom up. Hiyo sio kanuni ya CCM. Kwa mkutano mkuu ulijibebesha jukumu ambalo si lake, si lake kabisa. Yaani mkutano mkuu uelekeze, shukeni chini mkachukue fomu, jazeni fomu, mkaja, afu tena mrudi hapa juu. Sasa si mshayakoroga mambo hapo? Hukumu ilipatikana kinyume cha sheria au kwa udanganyifu au kwa ushahidi wa uongo. Sasa hapa kwenye ushahidi wa uongo ndio pale anazungumza Mzee Kikwete, anasema lakini nyie mpenda Mama Samia. Ah, my leader, that is a relative statement. Hiyo ni lugha relative. Nyinyi mnampenda Mama Samia, mimi tulifanya mwezi wa 5 si wa 6, nyinyi mnaweza kufanya Januari. Ha, hai baba, no, that is wrong. Kwa hapa nimekueleza ndugu Msando kwamba kanuni ya 66 ya kanuni za mahakama ya rufaa ya Tanzania zinaeleza hata katika ngazi ya mahakama ya rufaa bado sio kigingi cha mwisho. Mahakama ikipitia ikagundua kuna ushahidi fundamento, tunabinua meza ile tena, wale wale majaji wanaletwa pap, wanapitia na meza inaweza ikapinduka na haki ya mtu ikapatikana. Baada ya kusema haya, niliona ndugu Msando amepost pale. Unajua siku hizi tuna mahakama ya umma. Kile alichopost nikaona mtu mmoja ananiambia bwana ameziba komenti. Maana na mimi kwa sababu alinitag pale, nilitaka na mimi niende nikamtag pale kumweleza nitakujibu pia na kutoa elimu hiyo kwa umma. Kufika pale nakuta milango ya kutoa maoni imefungwa. Sasa kama wewe umeeleza jambo la maana, kwa nini ufunge tena makomenti ili wananchi wasitiririke kutoa maoni yao ya moyoni kwa maana?